Akitoa uamuzi huo leo Desemba 14, 2023, Jaji Cyprian Mkeha amesema kitendo cha wajumbe wa kamati kuu kuwa pia wajumbe wa baraza kuu na kutoa uamuzi wa rufaa ni kinyume cha kanuni za haki za asili. Maamuzi hayo yamefikiwa mara baada ya mahakama kujiridhisha juu ya ukiukwaji wa katiba ya chama hicho, ambapo mwenyekiti Freemon Mbowe na katibu wake John Mnyika kuhudhuria kikao cha baraza kuu wakati maamuzi hayo yanafikiwa. Wakiongea na waandishi wa habari mara baada ya kesi hiyo kuisha, wakili wa Chadema Dickson Matata pamoja na katibu mkuu baraza la wazee wanaelezea sababu ya kesi hiyo kurudishwa mikononi mwa Chadema.
Kama ambavyo mnafahamu, leo ilikuwa ni siku ya kutoa maamuzi ya kesi namba 36 iliyofunguliwa mwaka 2021 ambao ni kesi kati ya Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na wadaiwa wenzake wawili kwa maana ya Tume ya Uchaguzi pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Maamuzi yaliyotoka leo kimsingi yanatokana na maombi ya Halima Mdee na wenzake 18 ambao waliomba kitu kinaitwa judicial review ikiwa na lengo la kutaka mahakama ipitie na kuona kwamba kama kuna sababu za msingi basi itengue maamuzi yaliyopitishwa na kamati kuu pamoja na baraza kuu la kuwafukuza wanachama. Lakini pia wakitaka sasa utaratibu ambao wao walikuwa wanalalamikia uweze kufatwa, kwa maana ya kwamba walilalamika kwamba wamefukuzwa wanachama bila kufata taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa katiba na kanuni mbalimbali za chama. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo kutokana na maombi hayo, moja, walisema wao kwamba hawakupewa haki ya kusikilizwa, kwa maana ya kwamba wanasema hawakupewa notisi kwa muda unaofaa kama ambavyo katiba na kanuni za chama zinavyotaka, lakini pia hawakupewa muda wa kuandaa utetezi wao, na pia kwamba kutokana na hali yenyewe kama mnakumbuka, sababu iliyosababisha kamati kuu kuwafukuza wanachama na baadaye baada ya rufaa baraza kuu kukubaliana na maamuzi ya kamati kuu ni kitendo cha wao kuonekana wakiapishwa kwa wabunge wa viti maalum tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2020 pale Dodoma. Kwa hiyo baada ya hiyo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2020 kuonekana wakiapishwa viti maalum, wakati chama hakijawahi kuwateua au kupeleka majina tume ya uchaguzi, na mwisho wa siku bunge liweze kuwateua, ilibidi chama kiweze kuitisha kikao cha ghafla cha kinidhamu cha kuweza kuwawajibisha kwa wao kufanya kitu ambacho ni kinyume na sheria na taratibu za katiba na kanuni za chama chetu. Kwa hiyo wao walikuwa wanalalamika kwanza kwamba hawakupewa notisi inavyostahili, hawakupewa hati ya mashtaka, lakini pia hawakupewa muda wa kuandaa utetezi wao. Mahakama imejibu vizuri ikasema walipewa notisi tarehe 25 kupitia Katibu Mkuu John Mnyika, na wote walikiri kwamba walipokea notisi hiyo, lakini pia waliambiwa kwamba wanatakiwa waje kwenye kikao hicho cha nidhamu tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020 na hawakuja wenyewe. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba hawakupewa haki ya kusikilizwa, maana yake mahakama imesema sio kweli, walipewa haki hiyo na notisi walipewa, lakini pia mashtaka walipewa, kwa sababu barua ambayo ilikuwa inawaalika kuja tarehe 27 kwenye kikao ilikuwa inaeleza sababu ya kwa nini chama kinataka waje kujibu mashtaka. Sasa mwisho wa siku mahakama pamoja na mambo mengi ambayo imeyajadili imetoa maamuzi kwamba maamuzi yaliyotolewa na kamati kuu ya kuwafuta wanachama ni maamuzi halali, kwa sababu kitu ambacho mahakama imekitengua ni maamuzi ya rufaa.
Ambayo yanapatikana Baraza Kuu. Kama mnavyofahamu, kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama chetu, malalamiko ambayo yalikuwa yanasikilizwa au kikao cha kinidhamu ambacho kilikuwa kinasikilizwa na kamati kuu, ambao kanuni zetu zinaruhusu kwamba pale ambapo kunakuwa na swala la udharura emergency, basi kamati kuu inaweza ikaitisha kikao cha nidhamu na ikatoa maamuzi juu ya haki na wajibu mbalimbali wa mwanachama. Kwa hiyo kwa sababu akina Halima Mdee na wenzake walikuwa wameenda kuapishwa kinyume na utaratibu bila kufata taratibu, ndio maana waliitishwa kwenye kamati kuu, na kamati kuu ilivyotoa uamuzi iliamua kuwafuta wanachama. Hata hivyo, kwa sababu walikuwa na haki ya kukata rufaa kwenda chombo cha juu ambacho kiko zaidi ya kamati kuu ambacho ni baraza kuu, walikata rufaa, na walipokata rufaa hapo ndipo ambapo mahakama imesema inafuta maamuzi ya baraza kuu kwa sababu wajumbe akiwemo mwenyekiti pamoja na katibu ambao walikuwa kwenye kamati kuu wakati ikifanya maamuzi ya kuwafukuza wanachama, bado tena walienda kuwa wajumbe kwenye baraza kuu. Kwa hiyo kwa kitendo hicho inakiuka haki ya asili ya kutenda haki, ambao kwenye haki za asili za kutenda haki nasema hata kama katiba na kanuni hazijaandika, lakini anayetoa maamuzi anatakiwa kwanza ahakikishe kwamba hakuna upendeleo.
Ambayo yamefikiwa na mahakama hii ni kwamba maamuzi ya kuwafukuza wanachama ambayo yalifanywa na chombo husika cha kamati kuu yanabaki pale pale, na jaji ameweza kusisitiza jambo hilo, lakini amefuta maamuzi ambayo yalifanywa na chombo cha rufaa ambacho ni baraza kuu. Kimsingi, kwa sababu baraza kuu kama alivyoeleza vizuri sana wakili, kilihusisha wajumbe wa kamati kuu ambao waliweza kutumia nafasi yao ya kikatiba kuweza kuwafukuza wanachama. Haikupaswa kuwa hivyo. Kwa hiyo kimsingi kilichobaki sasa ni chama kufanya maamuzi kwamba ni kuitisha baraza kuu kikafanya kwa utaratibu ambao sheria na mwongozo wa mahakama umeelekeza kuweza kufanya maamuzi ya rufaa.
Kwa uamuzi huo, Chadema inapaswa kusikiliza upya rufaa za akina Mdee kwa kuzingatia kanuni za haki za asili. Mdee na wenzake 18 walikwenda Mahakama Kuu kupinga uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema wa Mei 11, 2022 wa kutupilia mbali rufaa walizokata wakipinga kamati kuu ya chama hicho kuwavua wanachama Novemba 27, 2020. Walivuliwa wanachama wakidaiwa walienda kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalumu bila kupendekezwa wala ridhaa ya Chadema. Mahakama Kuu ya Tanzania jioni ya leo imeweza kutamatisha hukumu ya kina Halima Mdee pamoja na wenzake 18 juu ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Jukumu limebaki sasa kwa uongozi na Baraza Kuu la chama cha Chadema kuhakikisha kwamba wanaenda kutoa maamuzi sahihi nini hasa kinagobaga cha wanachama halisi wa akina Halima Mdee pamoja na wenzake 18. Nikiripoti kutoka katika Mahakama Kuu ya Tanzania hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.